Wapendwa Watanzania wenzangu, niwapongeze kwa kusherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini nina jambo moja nataka niwaambie. Je, Watanzania tumejenga tabia ya kujifunza? Kama Watanzania tutakuwa hatujifunzi, hatuwezi kwenda mbele. Unajua Watanzania tumekuwa wavivu wa kujifunza. Kwa mfano tunasema eti Kiingereza, kujua Kiingereza sio uzalendo, kwa hiyo uzalendo ujue Kiswahili tu. Mimi naona kama sio sahihi sana. Kujifunza Kiswahili bila Kiingereza kunatufanya tunakosa ubunifu, tunakosa uwezo wa kufuatilia vitu katika mataifa mengine wanafanya nini na kufuatilia fursa na kufanya. Hebu niwape mfano Watanzania wenzangu juu ya Kiswahili ambacho tunadai kwamba ni lugha yetu. Hivi una taarifa ya kwamba nchi yenye contract na Google ya kutafsiri Kiswahili ni Kenya, sio Tanzania? Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu kwanza, ili kuuza lugha ya Kiswahili unatakiwa ujue pia na Kiingereza, lakini unatakiwa ujue kulobi. Wenzetu wanajua Kiingereza na wameweza kulobi. Siku moja nilikuwa nawafanya mkutano na wahandisi na nikataka historia ya Thomas Edison aliyegundua balbu ya umeme. Thomas Edison nilipokuwa namtafuta nikakuta Wakenya wametafsiri kwamba Thomas Edison aligonjeka mpaka akakaribia kuwa kiziwi. Sisi Watanzania hatuna Kiswahili cha kugonjeka. Kiswahili chetu ni kuugua. Ingekuwa ni Mtanzania ametafsiri angeandika Thomas Edison aliugua mpaka akakaribia kuwa kiziwi. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba ye aliye nacho kitu ataongezewa, lakini yeye ambaye hana kitu hata kidogo kile alichonacho atanyang'anywa. Watanzania tunanyang'anywa tulichonacho kwa sababu ni wavivu wa kujifunza. Tumekuwa na sera tatu tangu Tanzania ipate Tanganyika, tuseme ipate uhuru. Miaka ile ya mwanzo sera yetu ilikuwa ni kutafuta uhuru. Baada ya kupata uhuru ikaja sera ya ujamaa na kujitegemea. Baada ya sera ya ujamaa na kujitegemea ndipo tukaja sera ya mapinduzi Tanzania ya viwanda, dira ya 2025. Na ile dira ukisoma ile document ambayo iliandikwa mwaka 96 kama sikosei, 92 wakati wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ile sera dira 2025 inasema kwamba tunatakiwa tujenge taifa la watu wanaojifunza, a learning society. Huwezi kwenda kwenye viwanda wakati watu hawajifunzi. Wakati mtu akishatoka chuo kikuu hajiulizi kwamba hichi kitu nilichosoma, je, nawezaje nikakitafsiri kwenye vitendo? Angalia hata Kiswahili chenyewe tumeshindwa kuuza. Je, tutaweza kutengeneza viwanda? Hatujifunzi. Tatizo kubwa la Tanzania ni kujifunza. Tunafikiri kwamba tukibadilisha tu mfumo wa elimu basi tutakuwa tumefika. Si kweli. Hakuna elimu ambayo inakamilika chuo kikuu. Ukimaliza chuo kikuu ndio unaanza sasa kujifunza. Kama mimi ni mechanical engineer, nataka nianzishe workshop na nini, ninahitaji mashine hii na hii na hii, na nitaka kuchonga chuma hivi na hivi. Unajifunza, unasoma, unaangalia Norway unafanyaje, India unafanya nini na kadhalika. Hapa nilipo ni shambani kwangu na ninataka kuanzisha training au technological development studio hapa. Kwa hiyo ninawakaribisha Watanzania mniunge mkono tujifunze. Lakini ninawashauri waheshimiwa wabunge kwamba sasa hivi sasa ni wakati wa kuchanga mawazo, sio tu kutuwakilisha bungeni wakati hamjui vitu ambavyo tunahitaji sisi. Tafuta wasomi na hata wasiosoma kwenye jimbo lako, mchange mawazo kwamba tunataka jimbo letu tuweze kuwa na viwanda hivi na hivi, tunataka kufanya hivi, tunataka biashara hii, na tutakapochanga mawazo tutashindana ki majimbo. Sio tu tunashindana tu kuongea bungeni. Watanzania mtu akishaongea tu bungeni wanasema kwamba huyu ni mbunge mzuri. Kuongea hakutoshi. Unatakiwa kweli umeongea na wananchi wako wamepiga hatua kimaendeleo, na hasa kwenye maendeleo ya Tanzania ya viwanda. Asanteni kwa kunisikiliza.